Ni sauti ya vilio na huzuni kwa binti wa marehemu Anna Gideoni, mama mwenye umri wa miaka 37 kutokea Sikonge katika kata ya Mission. Aliporejea na kupata taarifa ya kwamba mama yake ameaga dunia kwa kudondokewa na ukuta.
Bibi, nyamaza basi, binti yangu, nyamaza. Nyamaza, unasikia?
Diwani wa kata ya Mission ndugu Juma Kombola, yeye anahadithia ni jinsi gani alivyopata taarifa ya kifo cha mama huyu.
Kulikuwa na wanafamilia walinunua makazi ya nyumba hii. Sasa tangu jana walikuwa wanatoa mabati na kujaribu kubomoa kuta ili wajenge upya kama matofali tulivyoyaona pale, wataka wajenge nyumba bora. Sasa leo huyo mama aliyefariki marehemu pamoja na dada yake walikuwa wanaendelea na uangushaji wa ukuta. Ghafla yeye alikuwa kwa nje, dada yake alikuwa kwa ndani, ukuta kaangukia kwa nje huko, ukambandikiza huyo mama. Walipopeleka hospitali, kumbe umekuwa umepasua ile mshipa ya fahamu na ya damu, akawa amefariki wakati huo huo, wakati tukiwa hapa. Ndivyo ilivyotokea kwa maelezo niliyoyapata.
Naye mwenyekiti wa kata ya Mission hakuwa nyuma kuzungumzia swala hili.
Taarifa hii nimeipata mchana huu nikiwa nyumbani. Walikuja watu pale nyumbani wakanieleza kwamba katika kijiji chako kuna ajali imetokea, nyumba imeanguka na kumponda mkazi mmoja katika eneo hilo ambaye ni mdogo wake na mwenye nyumba hii. Basi baadaye nilichukua nafasi ya kuja kufuatilia tukio lenyewe, nikampitia mwenye mtendaji wangu wa kijiji, tukaja mpaka hapa nyumbani na kuja kushuhudia hili lililotendeka.
Kamati ya ulinzi na usalama ikiongozwa na mkuu wa wilaya Sikonge ndugu John Palingo na yenyewe ilifika eneo la tukio kwa ajili ya kutoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki.
Basi kutoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki na wale wote ambao wameguswa na msiba ambao umetokana na ajali hii ya mwenzetu kuangukiwa na ukuta. Hapa huwezi kusema kwamba labda ni uzembe au nini, ni jambo ambalo limetokea ambalo linaweza kumtokea mtu yeyote. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho unaweza kutia shaka labda kama mtu amesukumiwa ukuta, kwa sababu walikuwa ni familia na walikuwa na nia ya kuweka makazi bora, lakini kwa bahati mbaya ndio imetokea hivi. Wakati wanajiandaa, na kama mnavyoona tofali, wakati wanajiandaa kutayarisha eneo ambalo wanataka kujenga nyumba bora, ndio hili limemkuta huyo mwenzetu. Kwa hiyo tunatoa pole tu na labda tu niseme wakati mwingine tunapokuwa na shughuli kama hizi, basi ni vizuri tukachukua tu tahadhari. Ndio jambo ambalo naweza kulisema, kuchukua tahadhari. Lakini ajali ni ajali. Hii ni ajali kama ajali nyingine. Tumwombee tu mwenzetu ambaye ametwaliwa, basi tutapoenda kumpumzisha, basi akapumzike mahali pema peponi.
Baba mdogo wa marehemu naye alipata wasaa wa kuzungumza ni jinsi gani ambavyo kafarijika kwa serikali kufika na kuwafariji.
Nashukuru sana viongozi kufika maeneo haya. Hata sisi familia pia tunajisikia amani, pamoja na kuondokewa na kijana wangu au binti yangu, lakini najisikia vizuri sana viongozi wanaposogea maeneo kama haya kwenye matukio kama haya. Hivyo Mungu awabariki, awatie nguvu na waendelee hivi hivi hata siku nyingine na sehemu nyingine, basi tuwe pamoja. Kwa na ujenzi, kuna ujenzi unaendelea hapa sasa katika kusawazisha, kutoa hili boma la kale kujengwa nyumba nyingine ya kisasa zaidi. Basi ajali ndio ikampata hivi.
Hakika siku za mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke duniani zinahesabika. Ndivyo hivyo safari ya mwisho ya kwake marehemu Anna Gideoni ambaye alidondokewa na ukuta wa nyumba yake ilivyokuwa. Amosi Nega, Uyui Digital.